Asante sana na karibuni tena ndugu zangu kokote ambako mko nasikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 12 jioni hivi saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika ya Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Nimekuletea matangazo mubashara kabisa kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na katika yale ambayo tuko tunazidi kuyazungumza mara kwa mara ni kutokana na hali ya halisi ambayo iko nazidi kuonekana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na taarifa hizi za habari hazitolewi kwa sababu ya kusema kwamba tukufurahishe. Lengo ni kukupatia taarifa ya hali halisi ambayo iko inaendelea. Kama jinsi ninavyozoea kusema mara mingi kwamba masuala ya vita bwana yako na mambo mengi sana. Ya vita iko na mambo mengi sana. Na ukizingatia M23 ndani yake kuna mchanganyiko mwingi. Mchanganyiko ni mwingi. Usimuone tu Kagame yeye peke M23. Usimuone Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, Bernard Byamungu, usimuone tu Sultani Makenga M23. Hapana. Usimuone tu Emmanuel Macron. Hapana. Usimuone tu nani? Hapana. M23 ni mchanganyiko wa watu wengi. Na tunapokuwa tunazungumzia kuhusiana na kutoka kwa M23 kwa RDF, kama jinsi ninavyosema siku zote, simaanishi kwamba ni M23 ndiyo itajitoa yote. Wanaotakiwa kutoka ni wanajeshi wa RDF wa Rwanda, na kutoka kwao haiko seme kama gisi ndugu yetu alijaribu kufafanua baadhi ya mambo mchana na kuonyesha kwamba huenda taarifa ambazo ziko zinatoka zinakuwa haziwahusishi moja kwa moja kwamba hawezi kutoka, hawezi kutoka, wanaweza kutoka ama hawezi kutoka. No, no, kutoka ni lazima wanatoka. Sasa nini kiko kinafanyika hapa? Hivi unajua kwamba M23 tayari ishakubali. Sawa, ishakubali esheki. Inakubali kwamba mazingira gisi iko inaenda haina budi. Hivi wote macho yao iko kunini? Iko ku dialogue. Eski unajua vile barua za siri siri kutoka kwa Kabila, kwa Azarias Ruberwa ziko zinakuja waweze kuparticiper mu dialogue. Na rais anakuambia ke dialogue yenye iko nafanyika hakutakuwa participation ya M23, hakutakuwa participation ya Kabila. Yaani yeyote mwenye iko na mahusiano na M23 hana droit ya kuingia mu dialogue. Lakini wao wanakubali na wanasema kwamba wako tayari na wao pia waitishwe mu dialogue. Unaona? Sasa tukisema kwamba wanatoka, sio kila fasi ndo itakuwa gisi iko inaonekana. Kusema kwamba wanaonekana mchana, waliingia mchana, wanatoka mchana, usiku wanatembea, wanachoka, lazima watoke officiellement. No. Kutoka officiellement ni ile mekanisme yenye iliwekwa, ile ndo itashughulikia kujua kwamba je, wameheshimu kanuni ama hawajaheshimu. Haiko we raia ama we soda mwingine ndo utahesabia aseme no, mbona hawaenei? Mbona Masisi tunaona hawatoki? Mbona Nzibira Kaziba tunaona hawatoki? Mbona Rutshuru tunaona hawatoki? Mbona hivi hawatoki? Jamani, banasema retrait iko progressive. Sawa? Progressive kwa maana kwamba inaenda kwa hatua baada ya hatua. Tukishatoka hapa tunasogea hapa, tunatoka hapa tunasogea hapa. Na ndio ambacho mara mingi niko nawaambia kwamba tuwe na wakati tusiwe kila kitu tuko ba pessimiste kila kitu. No, no, tuko si ba optimiste sometime. Sio kila kitu tu no, no, haiwezekani, haiwezekani. Nilikwambia hapata toka, biko nadanganya. Oh, Munyarwanda ni hivi. Sawa, sisi wote tunajua Munyarwanda ni mtu wa aina gani. Lakini likija swala la kusema kwamba hili linatakiwa litekelezeke, litatekelezeka. Niliwaambia historia ya Savimbi. Ilikuwa ni hivi hivi tu, sitatoka, sitatoka, nishakamata, niko na hivi baba. Sanctions zenye ziko zinakuja ndo zinafanya mtu yeye peke anakubali. Leo kama wanakubali, unasikia wako wanazungumza kwa kujaribu kujifariji, lakini kishindo ambacho wako unakipigwa na Etazini, papa, hakuna mwenye atabakia. Sawa? Hakuna mwenye atabakia. Kama ninavyosema, wenyewe wanatoka ni jeshi la Rwanda RDF, wale ambao watabakia wakongole wa M23, wale watakusanywa na kwenda kuwa kantone, kisha ndani yao watafanya kuwatoa Wale wenye makosa watapelekwa kwenye masuala ya sheria na sheria itawashughulikia. Hilo ndo jambo la muhimu ambalo kila mtu anatakiwa akuwe analiweka akilini, na ile kuwa na katakataa kukatakataa, sababu tuseme Bukavu ni kubwa. Mpaka leo hii kuna watu Bukavu wanasema kwamba mbona sisi hatuwaoni? Ushaelewa? Mbona sisi hatuwaoni? Goma kuna watu wanakuambia mbona sisi hatuwaoni? Unaona? Sasa haiko kila mtu ndo ataona. Hata gisi wakati walikuwa Uvira na mpaka gisi wanatoka Uvira, kuko watu Uvira wenye hawakuonaga M23, wako Muvira hawakuonaga M23, na naamini hata Bukavu kuko watu wenye hawajawahi kuona M23, na ume anasikia sikia tu M23, yeye hajawahi kuona M23 wako. Kwa hiyo ndugu zangu, sio kila kitu mpaka uone. Kitu kingine unasikia, unaambiwa alikuwa naenda hivi, na unatengeneza imani ya kuamini kwamba kwa mazingira tu tunaona. Tuombe Mungu atusaidie mambo yaweze kubadilika, na naamini kwamba kama tutakuwa tuko na ile roho ya kusema kwamba tusiwe watu wa kupinga pinga, kukatakataa, kuleta makomantere za mingi, kuonesha combien de fois que labda mindo najua, labda mindo niliona sana, niliambiwa. No, vingine twende navyo na wakati jinsi vinastahili kwenda. M23 wamekubali. Kwa hiyo tusikize wananchi pia wana mitazamo gani.
Jambo Bwana Rajabu, habari za mchana. Sisi tumeshinda salama. Tunasema ni asanti kwa juhudi ambao kweli unaongeza kutupatia habari za Kongo. Nimefata habari za mchana wa leo, yani habari za asubuhi kuhusu kuondoka kwa RDF maeneo ambao walikuwa wakishikilia. Tunasema ni asanti wakiondoka, nani ikiwa ni ukweli wanaondoka, lakini tusije tukasahau hawa jamani wajanja, ni nyoka mjanja, utafikiri ameenda hakuna. Zaidi sana kulikuwa habari moja kwa ile ambayo ulitoa mtu mmoja, sijui anatoka Lubero, sijui anatoka wapi, anasema hawa jamaa saidi za Lubero waliondoka, hiyo maeneo si yajui majina, kutoka Lubero hadi Kanyabayonga. Wakati walipotaka kuondoka wakati walikuwa wameondoka, sijui kukaja delegation ya Waganda wenye kutoka sasa Lubero ambao wanashirikiana na serikali, wanauliza sasa, mnasema sisi ndio tukae nini na nini? Population ikasema ndio. Est-ce que c'est à eux de demander kwa population kama wao wakae ama nini? Gouvernement iko na wasoda wake. Sasa Waganda kwa nini waende? Wanajua wanafanana, ni rangi moja, ila tofauti ni nje. Hawa jamaa watavalisha mateni, ce sont des mêmes RDF, watatuambia ni nini? Ni Waganda. Watatuambia UPDF ndio wanachunga. Na ni wale wale ambao watakiwa kubadilisha tu, kama ulikuwa kwa segment fulani, utatoka hapa wao na kupeleka sehemu fulani, lakini kwa mji hiyo hiyo tu mpaka Rutshuru, mpaka mahali pote kwenye wana nini wanaoccupy Nord Kivu, ile ndio wanafanya. Sasa watakuja kama soda wa Uganda na ndio wanaenda huko. Kwa nini wasoda wa Uganda ni wanafikiria sisi hatuna jeshi ya nini ya FARDC? FARDC iko despite kuwa wanani wasaliti, FARDC iko ndio wachungi. Lakini hawa jamaa wakisema hizo makambi zishikiliwe na Waganda, hiyo nawaambia ni technique ambayo sasa wamefanya Uganda. Na nini? Uganda haijakuwa na sisi a 100%. Uganda iko na sisi a 10%. 90% ni wasaliti, 90% ni wao wana renforcer hii vita ikue. Wasinge ilikuwa kwetu, tusingelikuwa tunateseka kama tunateseka leo. Najua hatuja denoncer kusema ni waadui, lakini hawa jamaa tuangalie vizuri sana kwa kuweza kutuonesha picha ya Kongo.
Na asante
Nimefata habari za mchana ambazo kweli umetoa pointi nyingi ambazo zinahusu Kongo. Nitaanzia pointi ya katikati ambayo ilikuwa ni pointi ya usafi, kama wale ambao hawapendi Kongo hawajajua Kongo ni nini na maendeleo ya Kongo tunaenda wapi. Ni wale ambao uliweza kuwataja, mfano usafi ambao unafanyika mchini, yani jijini Kinshasa. Unaona watu wanafanya usafi, wewe unakuja kutupa majani. Nitasema hivi, mimi nitaleta resolution kwangu mimi. Hao watu wanawadharau wale wafanyakazi wa kufanya usafi Kinshasa ili ionekane kuwa na kapitali ambayo kweli inajuliwa na kapitali ya kufurahisha, wapigwe sanction. Sanction ni ipi ambayo nasema? Sanction ni kuwalipisha hao watu walipi fine. Fine gani?
Kila mtu yeyote uangushe, iwe ni karatasi moja, iwe ni kitabu mzima, iwe uliangusha maganda ya miwa, umekula miwa, ulitupa chini, ikiwa ni kidogo, iwe ni $50 kwa kila mtu. Sasa wale wa matajiri ambao watafikiria wakikuwa wakitupa alafu watalipa $50 facilement, utupe chini unalipa facilement, mais aussi waende wakufundisha adabu namna ya kuweka vitu. Unajua usema disposition ya uchafu ni hivi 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 hivi. Na sisi tuwe na nchi ambayo ina amani, ina usafi, ina kila kitu ambacho kweli kila mtu atafurahia. Jambo la pili linahusu kuondoka kwa waasi wa RDF, yani RDF Armée Rwandaise, ambao kweli ilikuja kuvamia Kongo, inafanya kila mahali ni kwa wamejitambua. Kuna wakati wanajikataa, kwa wakati wanasema unakosa kama Wanyarwanda wako na akili ama wala hawana akili, presida wao wako na akili, hana akili, na wale ambao kweli wanasaidiwa kama M23 na nini RDF na nini na AFC, unakosa kama wako na akili. Saa zingine watasema hawako na Rwanda, saa zingine wanasema wako na Rwanda. Ile ni wazimu ambao wako nayo, lakini nasema kwa kuondoka kwao sio Wakongomani tuwe makini.
Bwana mtangazaji, baba la baba, mzee wangu wa Suma, unaona Savimbi ule naye alikuwa kichwa nguvu sana, alikuwa kichwa nguvu sawa hii ya Kagombe. Yaani alikuwa anafanya madesordre zote, anajua yeye njo mwenye dunia. Ni kama leo Kagombe iko anajiona kama yeye njo iko na dunia yote, maana yake yeye ni chuma, hawezi kuwa kitu, hata kuwaka kitu, atabakia forever. Unasikia bwana mtangazaji, na wandugu zetu wote wazalendo wenye kunisikiliza, huyu mutu na yeye atakuwa sawa Savimbi. Huyu hatutamuita mutu, hii ni shetani jini Freemason iliyonyonya miliarde na miliarde ya wanadamu. Hii Freemason hii ijue kama kuna siku nayo itakufa, kama vile anaanza ita ile grupe yake hizi ngotanyi ase kirindi mashini, kirindi mashini. Manake kirindi mashini njo kile kinakata, hakiangalie kwenye kinakata, njo vile vile. Sasa wandugu wapendwa, hii wakongomani wasilione kama ni mchezo, na wengi walishafunguka akili, na hatutaendelea kutawaliwa na wauaji wakie tugandamiza. Wanatuambililia kwa kinywa, alafu wakishika inchi bitakuwa aje? Mwe mujiulize wandugu wapenzi, na niko nasema kila siku bile vikongomani vyenye biko vinabasapoti bitajua tu kama mwisho wavyo unaenda fika mwisho. Sawa, asante ndugu zetu, hatuna mengi ya kusema, tuko na mengi sana ya kusema, lakini muda njo mchache. Asante sana wa ndugu zetu, wa kaka, wa baba, wa dada, wadogo zetu, wakubwa zetu, bila kusahau Bwana Baguma akiwa Uganda ule, na msikiliza mawazo yake, naye inakuwaka timamu kabisa ya mzuri. Na kuko kijana moja mi namusikiaka anasema kuna wamama anapenda isi wanaongeaka kwa hii TV yetu ya Bwana Baraka TV. Na wapongeza sana wale na wengine wenye sijui. Mungu awalinde na tuendeleleshe hii uzalendo wetu, kuonyesha upendo kwa nchi yetu, juu hatuna nchi ingine. Kule Rwanda hatuwezi ingia.
Nataka kukupatia na mimi sasa yangu information ya mimi nilifata yenye iko clair bien vérifié. Abatu mu Bukavu, en vrai dire, hamuna tena circulation mingi ya RDF. Ça c'est clair. Ndio parce que na mimi niko na watu mule biko nanipatia information ziko bien vérifié. Abatu habana tena crédibilité ya mingi mule mu Bukavu. Nasikia juu ya nini nasema vile? Jeshi haiko tena na circuler mingi, inakuwa Ni bale batu yabo biko leta ba polisi biko na vala mateni ziko na kwa sama ya maragi na polisi tu zabo zingine, unasikia? Ndio biko naanza circuler na kule kwa frontière. Jeshi yabo inakuwa kama vile wanaificha, unasikia? Na banaanza fanya sensibilisation tena ya recrutement renouveau, unasikia? Inakuwa sasa vile tena wanarudia tena bupya, inakuwa sasa vile wanaanza a zero kufanya recrutement. Utaniuliza vile juu ya nini? Selon meeting ya balifanya, nasikia? Selon meeting ya balifanya, meeting ya baliorganiser, ndio natuma mimi nasemea vile balikuwa na meeting, kule kwela kati Bukavu, kule kwa balikuwa na meeting, bakanza ambia batu batumane baviana babwana yabo kuba kunini mukijeshi, batumane batu yabo babwana yabo mukijeshi, babwana batakuwa bien sasa, batafika Kinshasa batakupa hata asali na maziwa, batakuwa bien, babibi nao batakuwa bien, bataoa babibi bangapi bangapi. Njo mwenye iko nafanya mitingi iko naambia bale ba mama batu biko kumitingi, akaambia nchi itakuwa bien sana, basoda batakuwa bien sana. Nasikia? Kwa kuona sasa kama watu waisha choka, na ndio niko naambia na wewe mwenyewe kwa tupatia mahabari hapa, aone kama watu na waisha choka na watu waisha sikia mchoko. Na walikuwa faisha ile mitingi ni banani? Ni bakongole benyewe. Hamukuwa hata RDF mmoja alikuwa pale. Ilikuwa ni bakongole wale bekonsia wale wanakuwa nabo. Ni papa maisha kwa na maaje kama ma 65 ndio alikuwa yuko naambia watu yuko nafanya ile mitingi pale. Akabambia yeye hana tena nguvu. Nalomba sasa batu batumane bajene parce que aisha kuwa mkubwa. Mimi niko nawaambia information za watu walikuwa biko pale. Biko nafuata ile mitingi. Akabambia shie misha kuwa sina tena nguvu, lakini mie kwa kuona sikuwa sina tena nguvu, nilitumana batoto yangu bagarso yangu mbili hivi sai bote biko natumikia mouvement. Na mwe mjikazi mtumane babwana yenu batoto yenu kujeshi, turenforcer jeshi yetu. Sawa. Ikafika kipindi wanaanza sasa watu wapoze ba question. Na ule wana Chilombo bakaanza tukana wana Chilombo, ule ni bandi, ule kama ni nini, bali pia watu wanaweza kutukana Chilombo sana. Bakapoze ba question. Wakasema watu wapoze ba question. Mama mmoja, mama sujaa juu bakongomani basha kuwa basujaa, baisha jitosha muhanga, baisha sikia wanachoka. Akampoze sana sema poze question, mama akapoze question, akasema ndio tunasikia. Mimi nilipenda mouvement sana na mimi naipenda sana, nilikuwa naipenda sana tena sana, lakini chose drôle ya mimi nilikichukia na nikichukia sana. Sasa niliona Kabila njo mwenye ko na hii mouvement, njo mwenye hii mouvement, nikakuwa déçu na hii mouvement, nikakuwa déçu na ikanitoka kuroho, na mpaka sasa siwezi kuwa na kuroho juu panda 18 yake nini alisabaka yangu tufenzia yatakia kumbuka ile kutufenzia. Njo mama na mujibu vile ni mtu mchafu sana, na njo mouvement ndio nikaona kiko mchafu. Ule mama bakamkata directement, akamwambia mama uko mgonjwa. Njo jibu ile bajibu ile mama uko mgonjwa. Mama akamwambia siko mgonjwa, niko nasema clear. Bakamkate akuona sema. Wa pili tena na sasa wanatukana Chilombo, wanasema ule president mwa mshenzi sana mwenye afanye kitu mwinchi. Ule mama na akapoze kitu akasema baba, tunasikia mnatapa mouvement sana, mouvement sana. Ndio sisi tulipenda mouvement, tulijonja na kia tulibere mu masumbuko mlituambia ndio, lakini mimi sitasabwaka na mtu hata leo kiviko na mwanamke mnyumba, mwanamke akikushinda kitu atakuwa na wema moto mkumbukie. Mimi wa mama huyu niligonjwa epoki ya makorona, nikagonjwa, sikuwa napata hata 50 francs, nikajua watoto wangu watasoma namna gani. Lakini watoto wangu wote walikuwa ku primaire, bote balisoma bure mpaka gisi baenda ku 7e, balisoma bure.
Ku grâce ya nani? Ya Papa Felix Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État wa bakongomani wote. Na ndio maana hatuwezi mchukia hata mkikuwa na mpiganisha namna gani. She tujue ule tu ndio baba mwenye alitusaidia na endelea kutusaidia. Sasa mwe mshatufanyizia nini? Depuis mnaingilia na depuis mnakuia. Uko nasikia? Jua nini batu banaanza baonesha ke abiko puru na bakaprofite kubambia juu ni bakongole ndio balikuwa biko bana nini ile biko bana president ile nini mitingi pale, ndio bakaanza ndio na mwe mko na vile tuko kwa vile vya ule tuko tunabauliza tu vya banaambia no vyote mko tumie tuwapoze tunapasa poser question, ndio tuko nabambia vile muache kuwa na mtukana juu paske hatuyaona vya muhimu cha tufenzi. Uko nasikia? Njoo ukongomani ule mtu uko nasema direct, hakuna kuogopa. Nasikia ndugu zangu, mimi nashuka ku dossier ya watu ya CENCO. Papa journaliste, wasikilizaji wa Baraka One TV. Sasa hapa tunapatia sasa mecho ku batu ya CENCO. Batu ya CENCO, SC opposition balishona kama banakuwa en faiblesse. Tshilombo na bafaiblire, banaona tu twende tu ngambo yao bwana, hakuna kwetu kwa tunaenda. Fridolin Ambongo anajipermettre jana kuita mjuzi hapa, anaita chef de l'État président de la République, anasema président de la République. Hakuna siku alimuitaka président de la République. Kabunja ayamuitaka hata président, mimi banaita Kabila. Nasikia? Kwa nini banaona kama binafika kushingo, mai inabafika mshingo, mkinywa, inatenga mapua bazami. Inabidi bakubali na bana bacheza jeu ya ping pong. Ndio maana usichezaki na mwenye iko na kisu anakamata kwa kilindi, wewe unakamata kwa makali. Juu yake kokote iko na mfuko kokote, wewe utakatika. Na vile viko na waza hapata vifikia yako. Niliona Kabundia wa Kabundia ana celebrate, anasema, anaambia watu yake misio balikuwa na vize banaifikia kukomo yayo ya kujua kama constitution itakuwa changer, akacelebrate. Opa bote pale biko nalia nini? Bote bakuwe participer mu gouvernement, bote ba participer mu gouvernement. Mission biko banaendea, biko na lutter basi changer constitution, kisha batambia chef de l'État, papa mtangazaji, ufuate ile habari. Batambia chef de l'État, hivi tunaona vita na yaisha na mandat inaenda kuisha. Sasa we uorganize transition, utakuwa pale, mais wetu tujiretrouver tuko ndani. Fridolin Ambongo naye iko anajipenda ajiretrouver akwe ndani. Iko na lutter juu ya gratuité irudie. Iko na rudi, iko na lutter pour que mahopitali zote za leta zote zirudie tena kwa mikono ya Katoliki. Ile ma dolari ilikuwa natoka kukichwa ya kila élève, 1 dollar 1 dollar kila élève mu république, mu école ya leta zote zirudie kwa mikono yao. Anapiga swata. Fridolin Ambongo tunataka muulize hivi. Hii dialogue inclusif tuko tutafanya ya Congo, bakongole kwa bakongole. Nini itatusaidia kwa hayo? Eske mwenye mko na vita M23 mikono? Il faut tujue. Manake ni mwenye mnaweka M23 mfuko. Juu ya nini sa mbele? Balikuwa nabambia mu dialogue, mlikuwa na makorosi mpaka mwenda Rwanda, mnafanya nini nyi bote? Hapo sasa nyi bote mnaona ke Rwanda inakuwa faiblesse, ndio mnataka rudia muji rejoindre ku gouvernement, munaona faiblesse na bafika mapua. Hamukuye juu ya bwema ya kusaidia peuple congolais, munakuya sasa munaona faiblesse na baingia ndani, munakuwa faible. Mais Tshilombo anawakamata en otage, mulikuwa mko préparer manifestation le 22 na mwe bale banawakubalia na tena banabacha mkeske sasa bapatie date pour que wakamate akili bajue banani batatroubler ordre public na banani batajimanifester na impolitesse pour que nyi bote mtakuwa kasi na ile manifestation mkikuwa inclus ndani CENCO, bale bote batakuwa inclus ndani, bote habata participer kwa ile dialogue inclusif. Sasa ndio tutauliza sasa Fridolin Ambongo, après le dialogue utalomba kwa premier ministre, il faut udémissionner basi musenko juu parce que wewe huko tena sango, huko tena padiri, huko politicien. Tuko tunasema ma parti politique za opposition zizisha kuwa kuko AS, nini AC C64, kuko ya Lambert Mende, ziko kama tatu na ya ine njo CENCO. Batu wasikuwe ni sababu ya ine ni CENCO Mukongo. CENCO ni opposition. CENCO ni opposition, tukwe tunaambiana kweli na président wa nini wa opposition ya CENCO ni Fridolin Ambongo, secrétaire général wa opposition ya CENCO ni Nshole, Abbé Nshole. Sasa nini siko clair?
Njo ile tuko na mbele ndio parce que hakuna église ishakuwa na sawa na hivi na Mkongo tu ndio église iko baende Rwanda bafanye manyanga. Ndio maana tuache kwanza, tuangalie kwa hii match iko naenda, tuangalie kwa hii match iko naenda. Mi Rwanda inafika kwanza ku plafond na ingine ya kufuata, bandugu yangu, tushimamie France. Hatuna tena besoin na France. France haitaendelea kuwa na tunyonya na iko natupiga. No, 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 no. France inalomba ambassadeur wa France naye atoke kama vile tulifanya balifanya Burkina Faso gisi walifanya, itoke. Tukamata wa partenaire banatujali, hatubakia na bakia na hypocrite na mu francophonie tutoke, tutafute ingine langue yetu. Nasikia na mwele constitution donc babari na bakatazi, c'est vrai français babatesikia banautiliser bautiliser comme gisi tulikuwa najifunza na shi anglais. Tutafute lugha yetu tutakuwa nasema mu Assemblée nationale, lugha bakongomani. Tuko na Kiluba, tuko na Chiluba, tuko na Lingala, tuko na Swahili, tuitie na parmi parce que ko ba swahiliphone batie zile malugha. Kikongo iko twende mazile njo bako na tie na njo zingie mu constitution, tubache ile Maifaransa, ile Maifaransa ba français haina tusaidia kwa kitu, ndio biko na tumani bana kamata secrétaire général wa francophonie batie Munyarwanda, bato wanasema Kiingereza na kwamba wana Kiingereza. Tuko parmi les premiers puissants du monde en français,